Oundo Ojiambo kutoka kule Funyula. Huyu ametuletea shida mingi sana hapa kwa sababu ya Busia. Tuko na Mheshimiwa Patrick Makau. Mtu hatari sana na anafanya kazi nzuri sana. Tuko na Mheshimiwa Mwashako Danston kutoka kule Taita Taveta. Tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Kitaboto. Then niko na Honorable mimi hapa. Asante sana. Hapa tena nataka niite Mheshimiwa masenators, tunapatia nafasi Mheshimiwa Julius Mawathe. Sasa nataka nichukue nafasi kupatia Mheshimiwa Anthony Kibagendi kuja dakika moja tu nawaomba. Dakika moja tu.
God is good and all the time. God is good and that is Asante sana. Kwa sababu ya muda hatutazungumza. Mimi nawaambia tukitoka kule nje tunasema people power. Tunasema namna gani? Power. No, people power, our power. Haya, tuseme people power, our power. Our power. People power. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Patrick, kuja represent Eastern Region.
Thank you. Thank you. Haya, ndio umeambiwa Patrick Makau. Mimi wakati when it is necessary. Njagi akishika Kitengela na mimi nashikanga Mlolongo. Si unajua? Mimi leo nataka niseme ishara ya leo tumekuja kwa kanisa ndogo. Yesu mwenyewe alizaliwa kwa zizi la ng'ombe. I want to tell Sifuna, Orengo, Babu and everybody in this team, we have started small, but we are going big. I want to tell you, don't fear. They might go with the choppers, they might go with the money and everything, but we have the people's power. And that is where we are going to be. We are here to support the cause na tuko pamoja na nyinyi. Hata kule Kitengela watu wamejitokeza, you'll be shocked how it will be. We will overwhelm them today. Thank you.
Asante Mheshimiwa. Apati haraka haraka na Mheshimiwa Karoli. Karoli Omondi kutoka kule Suba.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Good morning, church. Good afternoon now. Ningependa kusema machache sana. Kwa Wamasai wale wako hapa, niko na furaha sana kuwa hapa. Nyinyi mlikuwa watu wa baba, tulitembea na Olenti Mama, Kaiseri na watu wengi sana, na mkasimama na baba mpaka mwisho. Nataka kusema sisi hatutawasahau. Sisi kama watu wa baba tutasimama na nyinyi. Najua mko na shida za mashamba kule Angata Barikoi, hata Masai Mara, hata hapa Kajiado, hata Mau Narok, hata Mau yenyewe, we will fight for you. Tumeelewana? To the rest of you, I just want to tell you, mimi ndio katibu mkuu wa Azimio inaoleta kila mtu pamoja. We are forming a people's alliance, 16 million votes strong. One round, first round knockout. Maneno kwisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwashako, Coast Region.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa, asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi kwa jina ni Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi kule Taita Taveta, na nikiwa hapa nawakilisha Pwani, kwamba nimekuja hapa kwa sababu mimi nilikuwa namtambua na bado natambua spirit ya baba. Mimi ni katibu mdogo wa chama cha Wiper. Kuja kwangu hapa kushikana na ndugu zetu wa ODM ni kuhakikisha kwamba spirit ya baba haitakufa. Mimi kama Mwashako naomba Mungu anipe hata kama 10% ya spirit ya baba, nitetee nchi. Na niombe sana Sifuna, Orengo, Babu, hii spirit ya baba haijaingia mtu mwingine Kenya hii, imewaingia nyinyi. Don't.
This country requires leaders who will be birthed through the spirit of Baba, na si wengine wale wako ndani ya nyumba hii. Sifuna, take charge. Orengo, I'm happy you're here, take charge. Ndugu yangu Babu, wakilisha vijana, take charge. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa, hiyo ni pwani kule. Mheshimiwa Oundo, daktari.
Kanisa, wenzangu wote ambao tumetembea na nyinyi, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa, mwaka wa 2022 wengi ambao wako viongozi kwa wakati huu walikuja kwa kanisa, wamebeba Bible mkono mwingine, wamebeba pesa haramu mkono mwingine. Wakaja akatuambia maneno matamu sana, kila pahali wa Kristo wakawaamini. Punde si punde walipochukua nafasi wakarudi kanisa na tear gas na bunduki na kila kitu. Tunaomba, nataka kuhakikishia sisi ambao tuko hapa tumekuja kufanya kazi ya Wakenya na tutafanya kazi ya Wakenya. Kila kitu kizuri kwa tunaanzia Busia, na Busia ndio tulizindua Linda Mwananchi, na ndio tunaendelea kulinda wananchi. Na tunaomba wenzangu, tafadhali tulinde wananchi, tusilinde tumbo zetu. Sisi ndio ODM, sisi ndio ODM, na marafiki wetu wote wa chama cha Wiper, Azimio kwa ujumla, tuungane pamoja tukomboe nchi yetu ya Kenya. Asante sana.
Mheshimiwa Kimilu.
Asante sana kanisa. Kwa majina ni Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti Makueni. Sisi tuko hapa pamoja na hii team na mchungaji leo umetuhubiria na tutatembea na hiyo mahubiri ya leo. Tunataka kusema ya kwamba viongozi wa ODM, sisi tuko na nyinyi na lazima tushikane pamoja ndio tulinde wananchi, kwa sababu it is not about the party, it's about the people. Na watu wamesema, wananchi wamesema, na hii timu mnaiona hapa yote ndio itaenda kukomboa hii nchi. Kwa hivyo tunashikana pamoja na hii mnaona hii timu imeanza, hakuna wa kuisimamisha. Kwa hivyo tunaambia hao viongozi wanasema wanataka kuzuia hao viongozi wajue wakati umefika na mwananchi ameongea. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Clive Kisairo. Wanaenda kwa poa, sio? Kwa haraka poa.
Asanteni sana. Hamjambo. Mimi sitakuwa na mengi hapa. Tuko na safari ambayo tumeanza. Hii safari tulipoianza walisema mko watano, mko saba, mnaenda wapi? Sasa wameanza kutetemeka. Sasa hawaoni, wao ndio hawajui njia ambayo wanaenda. Mimi naendelea kusema hivi, tutawafinya, tutawafinya, tutawafinya. Mwenyezi Mungu ndiye anatuongoza.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Julius Mawathe kutoka kule Kanairo ametushikia grao sana.
Asante. God is good. Asanteni sana. Mimi yangu yalikuwa machache sana, sababu kama alivyotuacha baba, mimi najua tutaendelea kushikana tukomboa hii nchi kama group team yetu tumekuwa nayo ya Azimio. Kwa hivyo mimi najua ule yeyote ambaye anayepigana na kukomboa Wakenya, huyo ni teammate wetu. Sisi sote tuko timu moja. Mimi napoangalia Sifuna, mimi naona spirit ya baba ndani yako. Orengo, mimi nakuona naona spirit ya baba ndani yako. Babu, mimi naona spirit ya baba ndani yako. Kwa hivyo endelea na huo huo wito, sababu tumesafa na wale vijana ambao mnapewa hizo pesa, tafadhali hizo pesa ni za World Bank. Kwa hivyo ukipewa hiyo pesa ni loan kutoka kwa World Bank. Ukipewa hiyo pesa si ya mtu fulani. Liberia wako nazo, Gabon wako nazo, na hakuna mapresident wanazunguka wakipeana hizo pesa. Zinapeanwa, una apply tu online, unafinywa send. Hakuna mtu anazunguka akidanganyana. Hizo pesa sio za mtu yote, hizo pesa ni pesa za World Bank. Asanteni sana, tuko pamoja hadi tamati.
Asante sana mheshimiwa.
Wakenya oye! Wakenya, tangu Kenya Kwanza ilipoingia ofisi, tumeangalia mwaka wa kwanza, Wakenya wakasema one term. Mwaka wa